Thank you for tuning in to Beloved Hour. Up next is From the Pulpit. God bless you as you listen.
Kuna watu wengine wameuzwa katika hali ya ulevi, hali ya depression ni kuuzwa, hali ya magonjwa ni kuuzwa, lakini kunaye mfalme ambaye ukimencounter anakutoa katika hali ya kuuzwa. Amen. Amen. Anasema uregeshwe, uregeshewe ile ambaye unastahili kupokea. Amen. Na huyu mfalme ni Yesu. Kwa sababu gani? Wakati Daudi alipokuwa mfalme alisema mali ya Sauli irejeshewe Mefiboshethi. Na leo nasema ile ambayo umenyang'anywa, ile ambayo umeibiwa, ile ambayo imechukuliwa inafaa irejeshwe. Mambo ya kuishi maisha ambayo si yako. Amen. Ambayo si yako. Si yako. Amen. Sababu gani? Umeuzwa. Amen. Umeuzwa. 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 Na mtu mwingine anafurahia mali yako. Mtu mwingine anafurahia shamba yako. Mtu mwingine anafurahia biashara yako. Mtu mwingine anafurahia afya yako. Sababu imeuzwa. Ukauzwa katika hiyo hali. Kunaye mfalme. Kunaye mfalme. Sema kunaye mfalme. Kunaye mfalme ambaye anarejesha, ambaye anakomboa, ambaye tena ai. Kuna mtu wa tatu ambaye nataka nigusie. Ambaye nigusie alafu tumalize. Naye ako katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 4:10. Huyu mnamjua, anaitwa Yabezi. Si Yabesi, ni Yabezi, eh? Sasa huyu Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau Bwana kwamba ungenibariki kweli kweli na kuipanua mipaka yangu, na mkono wako ukawa pamoja nami, nawe ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Unajua huyu Yabezi anapitia hali sababu ya mtu mwingine. Okay, hiyo hali ya uchungu ilikuwa inatoka kwa mzazi wake. So Yabezi akawa transferred huo uchungu kwa mama yake. So ile maisha ambayo Yabezi alikuwa akiishi, maisha ya uchungu, ni maisha ya kuwa transferred. Amen. Yaani amekuwa ametransferiwa hiyo uchungu. Amen. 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 Na mniruhusu niseme hii, because niko hapa na wazazi na saizi tuko na kizazi tofauti sana. Amen. Najua kuna wazazi ambao tunafuata mila kabisa. Amen. Mila kabisa, mila. Mila. Kuna mzazi sababu walikosana na mume wake, alikuwa ameolewa na huyo mume wake, hakuilipiwa mahari. Amen. Hakuilipiwa mahari. Akakatana. Saizi msichana amekuwa mkubwa, amefika mtu wa kuolewa, amefika mtu wa kuolewa, amepata mtu kijana mzuri ambaye anataka kumuoa. Amen. Jana anakuja nyumbani, anaambiwa enda na msichana bure tu, bure. Sababu gani?
Hawezi lipiwa mahari. Hawezi lipiwa mahari. So huyu msichana anapitia katika uchungu ambao sababu gani? Mama yake. Mama yake, mzazi wake. Yaani msichana hawezi furahia ndoa yake. Msichana hawezi furahia maisha yake. Sababu gani? Na kuna watu hapa umezalisha mwanamke, mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, hata kuku ya miguu miwili tena kwake mke wako. And the same same thing huyu msichana atapitia, ataenda kule azalishwe. Azalishwe. Azalishwe mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, hata pia anapewa mimba tano. Hadi na mzazi hata tu kijana ako willing kuleta shukrani. Ako willing. Kijana ako well off. Kuna mali. Sema tu mimi tu nilete tu shukrani tu mimi niko sawa, ni tu ishi. Can we make the marriages of our children to be simple? There are better ways. Vijana wetu wanaolewa tu, anaolewa because akifika hapo anashindwa nitafanya nini? Sasa msichana amenipenda, na mimi nami nikampenda. Basi tupendane. Sababu gani? Sasa atapitia uchungu. So imagine again after some time, because huyu jamaa hajawahi kupitia mahali, pia jamaa anasema aha, maisha siku moja utokee pia utotoro. Chungu. Chungu. Can we who are Christians, who we are believers, make it so simple for our children? Isikuwe ile uchungu ambao umepitia, pia watoto wako wapitie katika hiyo uchungu. Hapana, wazazi, fungueni watoto wenu ili wafurahie ndoa zao. Amen. Amen. And there are better ways. Na kama hujui njia ya kuja kuuliza mchungaji, the best ways. Amen. Ili unapoolewa, ili watoto wetu wasipitie katika hali ya uchungu ambayo pia ulipitia. So huyu Yabezi alikuwa katika hali ya uchungu. Hali ya uchungu. Sababu gani? Sababu ya mama yake. Sema nilimzaa kwa uchungu. So hiyo uchungu pia na transfer. Na transfer. Na tusitransfer mambo mabaya kwa watoto wetu. Amen. Can we transfer good things? Ah, yeah. Can we transfer good things? Can we transfer good things to our children? Sikia Naomi. To our children. But now, Yabezi anatupatia ile mambo ambayo tunastahili kuitisha. Yabezi anatupatia ile maombi ambayo tunafaa tutimize na tuombe. Basi Yabezi akamlingana Mungu wa Israeli. Na pengine hapa mtu anasema lau kwamba ungenibariki kweli kweli na Mungu wa Israeli, Mungu ambaye anaona, Mungu ambaye anakomboa, Mungu ambaye anarestore, aweze kubariki na kuipanua mipaka yangu. Amen. Amen. Kuna hali ambazo ni hali za restrictions. Hali nilikuwa naambia watoto wangu kule, year in, year out, the same same level, same same level. Unajua kuna joke nasemanga ule mtu anatoa salary. Mtu anatoa salary huanga grow. Salary rent amegrow. Tax amegrow. Shamba ime grow. Lakini huyu mtu ambaye anatoa salary amekuwa dwarf. Sijui kama ameshika hiyo joke. Sasa Yesu anasema kuwa nipanue mipaka. And this is the prayer that you have to make easier, easier, that God, may you restore, may you expand my territories. That I may expand to the east, and to the west, south, north, everywhere.
Expansion. And may you experience expansion in your lives. Don't be contented with the small things in your lives. Expand. Hata tuseme umebarikiwa. Tuone change. Amen. Na mkono wako ukawa pamoja nami. Amen. Na wewe ungenilinda nisipatwe na maovu wala madhara. Naye Mungu akamjalia hayo aliyo. We serve a God when we seek Him, serve a God when we go to Him, He hears our prayers and He answers our prayers. Amen. Na huu mwaka ambao ni mwaka wa urejesho, wacha Mungu aturejeshe. Wacha Mungu atupanue. Wacha Mungu atuinue. Wacha yale ambaye adui ameiba, adui amezika, adui ame-exchange. Turejeshewe. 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 Turejeshewe.